Kwanza niseme wazi kwamba nimepokea sio kwa mshtuko tu, kwa masikitiko na mshangao, kifo cha ghafla cha Nabii TB Joshua, kwa sababu moja kubwa, jana tu katika mitandao nilikuwa nafuatilia akihubiri na akizungumza na waumini wake katika miti pale kule Lagos, Nigeria. Sasa kilichotokea baada ya hapo cha kushtusha. Nilimfahamu TB Joshua, nilikutana naye kwa mara ya kwanza mwaka 2011 na nilikutana naye kwenye siku ya kuzaliwa kwake tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2011, ambako nilikuwa nimeandamana na aliyekuwa waziri mkuu wa zamani wakati huo Edward Lowassa, aliyepata mwaliko kule Lagos katika kanisa lake la Synagogue Church of All Nations. Na katika safari ile ambako tulikuwa na Watanzania kadhaa, mwacha Edward Lowassa, nadhani ilikuwa ni mimi ambaye TB Joshua aliongea na mimi moja kwa moja ndani ya kanisa akinipa ujumbe na kwa kazi ambayo nilikuwa nafanya. Hiyo ni moja. Nikakutana naye pili TB Joshua mwaka 2014 kule kule Nigeria, nikiwa nimeandamana pia na Edward Lowassa. Na tatu nikakutana na TB Joshua mwaka 2015 Novemba, siku chache kabla ya kuapishwa kwa Rais John Magufuli, nyumbani kwa Edward Lowassa. Na katika mkutano ambao mimi nilikutana na TB Joshua, kikubwa niliweza kuingia kwenye ule mkutano kwa sababu moja kubwa. Ulikuwa mkutano uliofanyika nyumbani kwa Edward Lowassa, kwa sababu TB Joshua alikuwa ni mmoja wa marafiki wakubwa wa Edward Lowassa tangu walipofahamiana mwaka 2011. Na kimsingi mimi ni miongoni mwa watu ambao tulimtia sana moyo Edward Lowassa, ambaye wakati ule bado alikuwa na sonono kubwa sana ya mazingira ya kisiasa na kimaisha alikuwa anapitia, kwenda kumtembea TB Joshua baada ya baadhi ya watu waliokuwa karibu na TB Joshua kumtia moyo na kumtaka kwenda kule. Kwa hiyo alinishirikisha kama kuna wazo hilo, na mimi nikasema mimi nampatia TB Joshua, kwa hiyo nikampa moyo. Kwa hiyo hilo pekee yake inaonyesha kama miongoni mwa watu ambao wamepata kwenda baada ya Lowassa ni rais aliyefariki mwenda zake, nasema sasa hivi John Magufuli, ambaye naye alikwenda kwa TB Joshua nadhani mwaka mmoja baada ya Lowassa au miwili baadaye. Kwa hiyo na kuna viongozi wengi, wanasiasa wengi, wabunge na watu mbalimbali wamepata kwenda kwa TB Joshua. Hata katika mkutano ambao tulifanya na TB Joshua hapa Tanzania nyumbani kwa Edward Lowassa mwaka 2011, ambao mimi nilipata fursa ya kuhudhuria kwa sababu ya background hiyo, kwamba tayari nilikuwa nimekutana naye mara, na kwa kweli wengine wote katika ule mkutano ambao mimi nilikuwepo, ukiacha mikutano yake mingine, alikuwa na mikutano kadhaa, walikuwa ni wanasiasa. Nakumbuka katika mkutano huo alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nyumbani kwa Lowassa, Freeman Mbowe. Alikuwepo mwenyekiti wa taifa wa NCCR na Mageuzi ambaye alikuwa ni mwenyekiti mwenza wa Mbowe wa Ukawa, James Mbatia. Alikuwepo Edward Lowassa mwenyewe. Alikuwepo mzee Kingunge Ngombale Mwiru ndani ya chumba hicho, ndani ya mkutano huo. Alikuwepo mie Absalom Kibanda, na kulikuwepo na mtu mwingine mmoja ambaye alikuwa mbunge wa zamani wa jimbo moja la kule Umasaini, ambaye naye alikwenda Chadema, ingawa sasa amerudi CCM. Hao ndio tulikuwa kwenye chumba na tulipata, ilikuwa ni mkutano wa faragha ambao katika mazungumzo yale nadhani nakumbuka nilimuuliza swali TB Joshua, alikuwa anazungumza pale kama TB Joshua Nigeria, Mwafrika, au alikuwa anazungumza kama nabii wa Mungu. Na swali langu hilo ndio swali lilimfanya TB Joshua asimame kabisa mle ndani na akasema, nao hapana, mimi naongea kama mtumishi wa Mungu hapa. Na ule mkutano nakumbuka kama mtapata viongozi wengine wa Chadema walikuwa pale ambao wapo sasa hivi kama James Mbatia wa NCCR Mageuzi au Freeman Mbowe na Edward Lowassa mwenyewe, kwa sababu mzee Kingunge Ngombale Mwiru naye ametangulia mbele ya haki. TB Joshua alizungumza mambo mengi ya msingi kuhusu Tanzania na kuhusu Chadema na kuhusu vyama vya upinzani.
Na nakumbuka alituambia neno ambalo pengine wanasiasa ndio watakuwa vizuri zaidi kulisema, na nadhani ndio hilo lilisababisha baadaye Freeman Mbowe aende kumtembelea TB Joshua Lagos, kwamba alikuwa anaona CHADEMA ikistawi na kujenga chama kikubwa zaidi cha upinzani na chama imara Tanzania miaka michache ijayo. Na akasema kuna mambo yatatokea ambayo hasingependa yasemwe kabla hayajatokea. Kwa hiyo nakumbuka ni ujumbe wa TB Joshua kwa, lakini kubwa zaidi kuliko lote, viongozi wa upinzani wa Ukawa wakiongozwa na mwenyekiti Mbowe na mwanasiasa mkongwe Kingunge Ngombale Mwiru walimwambia TB Joshua kuhusu kile ambacho hawakuridhika nacho katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Na nadhani hili ukiongea na kina Mbatia na kina Mbowe atakwambia mkutano ule ndio ulisababisha TB Joshua aamue kutokwenda kuhudhuria sherehe za kuapishwa kwa Rais Magufuli. Akasema kama mambo haya yametokea, basi alikuwa amekuja kwa sababu alikuwa amepata mwaliko kuja kusherehekea, kuja kuhudhuria sherehe za uapisho wa Rais Magufuli. Lakini baada ya kikao kile na baada ya viongozi, kwa sababu alikuwa aliongea Kingunge Ngombale Mwiru, aliongea Freeman Mbowe, aliongea Edward Lowassa, aliongea na ni kweli watu wengi walikuwa unajua TB Joshua ndo alitumika kumsilence Lowassa na CHADEMA. Si kweli, ila kilikuwa ni kikao cha mashauriano ya kisiasa, lakini zaidi ya kibinadamu na kindugu, na akasema wazi kama alikuwa amesoneshwa na baadhi ya mambo, na aliahidi kwamba ujumbe ambao aliupata kwenye kile kikao angekwenda kufikishia Rais John Pombe Magufuli wakati ule. Na nakumbuka baada ya mkutano ule alifanya mikutano mingine miwili au mitatu na Lowassa, lakini vile vile na Rais Magufuli, lakini kubwa kuhudhuria sherehe ya kuapishwa kwa Rais Magufuli. Hilo ndio nakumbuka. Kwa hiyo amekuwa na mchango wa kipekee katika siasa za Tanzania, kwa sababu hata Rais Magufuli mwenyewe alipata kwenda kule, na unajua katika ukiangalia uchambuzi mbalimbali kuhusu TB Joshua kwa lugha ya Kiingereza anasema the most controversial preacher. Yaani alikuwa anahubiri sana kuhusu uongozi, siasa, demokrasia katika nchi mbalimbali na hata kwa Tanzania. Na mimi nakumbuka kuna ujumbe alimpa Edward Lowassa mwaka 2011 kuhusu siasa na haiba yake. Yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza mwaka 2011 kuongea na Edward Lowassa. Kuna mambo ambayo siwezi kuyasema kwa sababu si kwamba nilikuwa kwenye chumba ambacho walikuwepo anaongea, kwa sababu aliongea na Lowassa wakiwa wawili tu.
Ndiyo.
Lakini alimpa moyo, na mimi kwa sababu nilikwenda wakati ule, kama mimi kwa kweli wakati ule nilikwenda kwenye, ilikuwa nafasi ile alikuwa aende Fred Cadet Lowassa, mheshimiwa mbunge wa Monduli, kama mtoto mkubwa wa Lowassa. Lakini kwa sababu alikuwa na mambo mengine, mimi nikapata nafasi ya kwenda. Na wakati ule nilikuwa nimepewa kazi mahususi ya kumsaidia Lowassa katika masuala ya kumshauri masuala ya habari. Kwa hiyo nikapata fursa hiyo. Kwa hiyo niliongea na Lowassa. Mimi ndio mtu pekee ambaye niliongea na Lowassa moja kwa moja baada tu ya mazungumzo yake marefu na TB Joshua. Na kwa kweli Lowassa alikwenda Lagos akiwa mnyonge sana, akisikitishwa sana na namna alivyokuwa anashambuliwa kwa tuhuma za ufisadi. Lakini siku ile baada ya kikao cha TB Joshua, TB Joshua alimwambia kwamba tuhuma za ufisadi dhidi yake zitabatilika na atapata umaarufu mkubwa na atasahau machungu na maumivu yake kuhusu ufisadi wa Richmond. Basi ilimpa faraja sana Lowassa, akasema, akawa anafikiria anatafakari kama hivi kibanda TB Joshua ananiambia kitu inawezekana vipi? Kwa hiyo baadaye Lowassa alianza kupata umaarufu mwaka 2012 na 13 na 14 na baadaye 15. Yeye naamini kama pamoja na maombi aliyofanywa kwa TB Joshua, na kila wakati walikuwa wakiwasiliana sana, na mara nyingi kila wakati TB Joshua alipokuwa akimpigia simu Edward Lowassa katika kipindi kati ya mwaka 2010 na 2015, nilikuwa kupata nafasi ya kumsikia Lowassa akizungumza alipoongea na TB Joshua, alipomwombea. Na Lowassa alipata kwenda mara ya pili alipokwenda kwa mara ya tatu kule kwa TB Joshua, na mimi ndio nilipoungana naye. Kwa hiyo kwangu mimi hata ile joto la kisiasa la mwaka 2015 Na ushiriki wa Lowassa katika siasa, kwa kweli chagizo lake kwa namna moja au nyingine lilitokana na safari yake ya mwaka 2011, 13 na 14 Lagos kwa TB Joshua, kwa sababu alimtia sana moyo. Kama mimi alikuwa anamwambia kila siku, naona ushindi mbele yako, naona matumaini, endelea kusimama sawa sawa, usigombane na mtu, usilipize kisasi. Hayo ndio mambo ambayo TB Joshua alimpa Lowassa moyo sana, na alikuwa anamwombea sana Edward Lowassa kipindi hicho. Na ndio maana siku alipofika Tanzania Novemba 2015, Edward Lowassa mwenyewe akasema hapana, katika watu ambao ningependa wahudhurie jambo hili ni Kibanda ambaye tuliongozana naye mara mbili tofauti kwenda Nigeria, Lagos, kumtembelea TB Joshua. Unajua TB Joshua bana, kwa kweli nilipata fursa ya kuzungumza naye moja kwa moja, kwanza kwenye kanisa ndani, lakini nikapata fursa ya kuongea naye tena mwaka 2011 ofisini kwake kwenye mkutano, anaita mtu mmoja mmoja, unazungumza naye. Mimi aliniambia, kwa mfano, akaniambia naona ukiwa na kesi, ukipata kesi. Nikashtuka, ilikuwa ni kwa sababu ilikuwa ni Juni, Novemba mwaka huo nikafikishwa mahakamani kwa kesi, lakini aliniambia utapata kesi na utashinda. Na kwa hiyo najibu swali lako, kama wakati mwingine ulikuwa ukiongea TB Joshua, nilikuwa namuona kama ni mtu alikuwa na kipaji maalum, cha ambacho ndicho kilimletea wafuasi wengi kwa upande mmoja na wapinzani wengi vile vile kwa upande mwingine. Kama wako utakuwa naamini. Kwa hiyo TB Joshua alikuwa mtu mwenye mastaa kubwa na ambacho namfahamu na kumjua, alikuwa mtu ambaye alihubiri neno la Mungu, na kikubwa kwake nilichokiona, nilikuwa nazingatia sana mafundisho yake ya neno kuliko mambo mengine yote, kwa sababu kwa kweli kulikuwa na hekima kubwa katika mafundisho yake. Watu wengi walikuwa wanamwangalia TB Joshua kutomfahamu kwa undani wake au kutokana naye, lakini alikuwa mtu ambaye kwa Kiingereza anasema down to earth, mtu mnyenyekevu sana, asiye na makuu, anaongea na mtu yeyote yule kwa ukaribu na kwa utaratibu, hata asiye kufahamu. Mimi aliniongea na mimi kama ananifahamu, ananiuliza unafanya kazi gani, niambia mimi ni mhariri, nimekuwa hapa, ni mwenyekiti wa jukwaa la wahariri wakati ule. Akaniombea kwa kazi yangu, akanitia moyo na akaniambia utapata misukosuko mikubwa, lakini Bwana atakuinua na utashinda. Na ilikuwa ni miaka miwili kabla, kumbuka, ndio maana nilikwenda mwaka 2014 kwa sababu 2013, I'm sorry, kwa sababu nilikuwa nimeumia mwaka huo mapema, na kwa sababu alilisema tukio kama ningepata madhira makubwa ambayo hakuyafanya baadaye, lakini nitapata nini, nikasema no, kwa sababu nilisemewa kule, nikamwambia Edward Lowassa, na alikuwa anaenda mara ya pili, ya mara ya tatu yeye, nikapata fursa ya kuungana naye tena kwenda kumshukuru TB Joshua. Na ilipofika nilimwambia nilipata madhira haya na haya, namshukuru, na akaniombea tena mara ya pili, na nikarudi. Na mara ya tatu kwa kweli alipofika Dar es Salaam hapa aliomba kwa pamoja tu kwenye ule mkutano wa viongozi wa Ukawa, ambao na mimi nilizungumza kwa kweli, na mimi nilichozungumza ni hicho tu, kumuuliza. Alikuwa anasema anatia moyo, anawapa moyo faraja wa viongozi wa Chadema, wasifanye vurugu, wasimwage damu. Kwa kweli alisema sana kwa nguvu alikuwa nayo na ushawishi wa Edward Lowassa, kama wangeruhusu vijana kufanya kuandamana, kwa hii damu ingemwagika. Kwa hiyo anasema nadhani kwa Tanzania jambo hilo sio la afya, kwa sababu Mungu alikuwa na lengo jema Tanzania. Kulikuwa ni ujumbe wake katika hilo na kuiombea Tanzania amani, na ambalo baadhi ya watu wamekuwa wamediscuss wanaijadili kwa namna tofauti. Nilisikia akilisema katika mkutano wa faragha ambao na mimi nilishiriki. TB Joshua ameacha alama mkanganyiko, ameacha alama kwamba viongozi wa imani wanao wajibu kwa taifa, kwa nchi yao na kwa bara la Afrika. Lakini kubwa, TB Joshua alikuwa ni mtu aliyesaidia sana maskini wa Afrika, watu wenye uhitaji, wazee, wakongwe, nje ya kuhubiri. Na hilo ndilo ambalo namkumbuka kwamba huyu alikuwa ni mtu ambaye alitumia utajiri wake na fedha zake kusaidia watu wenye uhitaji, na pasipo kujali imani ya watu hao. Wengine walikuwa ni Wakristo, wengine hawaamini dini. Na unakumbuka juzi juzi hapa alipata msukosuko kama akaunti yake zilifungiwa baada ya kuonekana amelishambulia kama ameling'onga kundi moja la jamii lenye msimamo mkali. Kwa hiyo huyu ndio TB Joshua.